Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Khutba yangu ya leo nitazungumzia mada pengine itakuwa changamoto kwa watu, lakini watakao kuielewa wataielewa na asoelewa arudi aniulize, nitamuelewesha. Khutba yenyewe sifatu rijal fil Qur'ani was sunna, sifa ya uume katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna tofauti ya mume na uume. Katika lugha ya Kiarabu kuna dhakar na rajal, sisi humuita mwanamume. Kuna mwanamume tu na mwanamume. Waweza kuwa wewe ni mwanamume lakini si mwanamume, na wengi si wanaume, ni wanaume wa kutia mimba na kuzalisha, lakini uume hawana. Kama mume wa kuwa ataweza afaa kuoa sawa, hamtangulii mwanamume mwenzake udhu sawa, lakini je, anayo sifa ya uume ya kufaa kuambiwa huyu ni mume? Afaa kuitwa dhakar, kinyume cha untha. Kuna dhakarun khalaqa dhakara wal untha. Qur'ani imetaja dhakar kama mwanamume kinyume cha mwanamke, lakini kisha ikataja rijalun la tulhihim tijara, wanaume hawa sio waliokusudiwa katika khalaqa dhakara wal untha. Kwa nini tuzungumzie masala kama haya? Kwa nini tumkusudie mwanamume? Tuko kwenye zama ambazo kwamba umma umepoteza tabia nyingi ambazo kwamba ni za Kiislamu, na moja katika tabia ya Uislamu ni uume. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kuwa na tabia ya uume, na tumekuwa ni ashbahu rijal wala rijalan, twafanana tu na wanaume lakini si waume, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ghuthaun ka ghuthai sayl, ni zidila kama zile zidila zinaotukuliwa na maji ya mvua. Kuna zile taka nyepesi za maji zilovunjika vunjika za majani ya mahindi, maji ya mvua yakija, ikiwa yatakwenda hivi yatakwenda, yakiwa yatakwenda hivi, manake havina uzito kwa maji, rahisi kubebwa. Lakini angalia yale majiwe yaliyowekwa pale nje Msikiti Nuru, hata mvua gani ikija yako pale pale. Ndio mwanamume akiwa na sifa huwa nayo, hawi hajulikani yeye uko vipi. Ndugu zangu, kuna bwana mmoja zamani alisema, ya lahu min dinin law kana ma'ahu rijal. Uislamu ni dini nzuri, lakini ingekuwa na wanaume wakisawasawa, ya salam. Lakini miskini, dini nzuri, lakini wawapi wa kuisimamisha hii dini? Wawapi wenye ghera na dini yao? Wawapi ambao kwamba wanaoiweka dini ndio first priority, ulawia, kitu cha kwanza, kipawa mbele? Ya lahu min dini, uzuri wa hii dini, dini iliyokuwa mzuri, lau kana maahu rijal, lakini ingekuwa na wanaume ingekuwa dini ya kisawasawa. Umma tutake tusitake, wahitaji haswa sasa hivi uwe na rijal, Uwe na wanaume ambao kwamba wanaume kama hawa itakuwa hakuna hamu yao ila dini. Kitu cha kwanza wanaokiangalia si vipi watakuwa na maisha mazuri, lakini ni vipi watakuwa na dini nzuri. Lau wanaume wote wangekuwa hamu yao ni dini nzuri, maisha yangekuwa mazuri. Manake hakuna katika dini maisha duni, hakuna. Na umuonao anaolalamika kwamba dini imembana kuwa na maisha duni, hajaifahamu dini. Na ndiyo Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, siku alipofutahi Baitul Muqaddas, ilipofitahiwa akaalikwa, akaambiwa njoo sasa, Baitul Muqaddas iko chini ya Uislamu, njoo iftahi. Ilikuwa katika msafara, yuko yeye na mtumwa wake. Mtumwa si mfanyikazi, mtumwa. Lakini yataakabuna ala baghla, alikuwa huyo akipanda kisha akishuka akipanda huyu, sio yeye anapanda, mtumwa kazi yake kumsuta, sio itakusuta, kumpeleka, we panda na mimi mpande. Jamaa wakamsubiri nje ya Baitul Muqaddas. Alipofika akawa nguo alovaa muraka ina viraka. Wakamwambia, ya Amir, we jicho la watu wote wakutazama wewe. Leo kiongozi wa Kiislamu ingia hapa na nguo zina viraka viraka, utaleta sura ambayo kwamba kama Uislamu una udhalili, Uislamu unyonge, Uislamu. Sana Umar akawakubali ile rai, yale maoni, akamwambia basi nileteeni nguo nibadilishe. Lakini baadaye akakumbuka, akaweka msemo wake ambao ni khalida, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu Mungu hakututukuza kwa mavazi, Mungu hakutupa personality na magari na show off, bil Islam, utukufu wetu ni kwa Uislamu. Fa in ibtaghaina al-izzata lighairihi adhallana Allah, tukitaka utukufu bila kupitia ndani ya Uislamu, Mungu atatudhalilisha. Na leo haujadhalilishwa Uislamu kwamba Uislamu ni dhalili, lakini Waislamu wameona utukufu si kwa Uislamu, ndio wakadhalilika. Na siku Waislamu watakapotanabahi wakaona kila Muislamu haki ya al-i'tizaz, haki ya kuji proud to be a Muslim, jifakhiri kwamba wewe ni Muislamu. Lione kila uliowekewa na sharia ya Uislamu ni utukufu kwako wewe, si udhalilifu. Lakini leo kuna Waislamu wengi henda akafikia akaona haya kunasibishwa na sifa katika sifa za Kiuislamu. Lau tu ukamwita kijana siku hizi shekh, mwambie bose mimi si shekhe. Lakini ukimwita mchezaji, ukimwita mwimbaji, do nafanana naye, nampatapata. Subhanallah, hii ndio waqi. Hata watu wazima pia upenda kufananishwa na watu ambao kwamba man la khalaqa lahum, hawana hata tabia nzuri. Umeona mtu mzima mezeeka miaka 70 bado apenda kuitwa majina sampuli sampuli, na ukimwita lau ukamwita Saidina Umar, bwana mimi naitwa sijui Bob Brown. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah. Kwa hiyo arrujula, uume ni tofauti na mwanamume. Rujula katika sifa zao utawakuta saa zote yeye hana hamu ila khidmata dini wa ahli dini, kuitumikia dini na wenye dini. Yeye jullu afkarihi, fikra yake saa zote, vipi mimi nitaweza kuitumikia dini. Na cha ajabu Si kwamba wewe waitumikia dini, ni kwamba wewe wajitumikia wewe kwa kuitumikia dini. Nakumbuka siku moja katika safari zangu tumeenda mahala, tukaingia msikitini katika taarif, introduction, huyu min kadhaa, huyu min kadhaa, huyu min kadhaa. Ikafika dori la mwenye kufagia msikiti, na huyu tuko naye hapa ufagia fagia, jua lugha, huyu tuko naye hapa kazi yake hufagia fagia. Watahsabunahu hayyinun wa huwa inda Allahi adhim. Ni mweza kuona mtu pengine ufagia fagia, lakini suala afagia nyumba ya nani? Ikiwa wewe utaangalia iwafagia msikiti na ukauangalia msikiti ni msikiti, msikiti kazi ya msikitini tukufagia, lakini hebu tukua ile sura, ukisema msikiti, ile nyumba ni ya nani? Leo tuwaweke mahala watu wawili, mmoja iwafagia State House au White House ya Amerika na mmoja iwafagia msikiti wa mashambani. Billahi alaika, mimi na wewe kama Waislamu, waona ni upi mwenye kazi, mwenye cheo katika hawa wawili? Oyo bwana he, oyo si oyo anayefagia White House hushinda hata wabunge wetu. La haula wala quwwata illa billah. Qima tuangalia dunia, qima hatuangalia akhira. Chukua kwangu mimi hili. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwa makini. Kanat imra'atun tuqimmu almasjida, kulikuwa na mwanamke mzee kazi yake ni kufagia fagia msikiti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamkosa, akawa hamuoni, akaulizia aina tilka alajuza, yuko wapi yule mzee? Watu wakashangaa, kumbe mtume sisi wenyewe huyu hata hatumjali, kumbe mtume yuamtia akilini. Naam, kwa nini asimtie akilini? Kwani wewe wafikiria State House ukijitolea wewe ukasema boss, mimi nimeamua nitakuja kufagia, watakuruhusu? Si mpaka wenye State House wafanye nini? Wakuandike. Na wewe utafagia nyumba ya Mungu bila yeye mwenyewe Mungu asiwe awe hataki? Utamfagilia kweli nyumba yake na yeye hataki? Nani amemchagua yule anayefagia msikitini mpaka awe ni mwenye kuifagia ile nyumba? Allah. Sema njoo nitumikie nyumba yangu. Subhanallah. Lakini wewe umeona mfagiaji, muadhini tu. Nani alompa idhini hata awe waman ahsanu qawlan mimman? Auliza Mwenyezi Mungu, uko bora kuliko anayadhini? Uko? Niambieni. Kwa sababu kazi yake daa ila Allah. Leo ambiwa huyu bwana kazi yake kualika watu mikutano ya fulani yote haifanywi mpaka huyu. Ujue kuna na watu ibada ya Mungu haisimami mpaka kwa yeye. Nani bora katika wawili? Kuna bwana akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ni mgonjwa yule mwanamke, mimi jirani yake. Wa kana taishu fi nahiyatin min almadina, alikuwa akiishi nje ya mji. Mtume akamwambia, atuni bi khabariha, nileteeni habari yake, nataka kujua. Ilikuwa ni wakati wa swala alfajiri. Watu wengine walikuwa huja kila swala wakaswali na Mtume, wengine makazi hufanya mbali, hawaji ila swala ya alfajiri peke yake. Yule mwanamke ma baina almaghrib wal isha akazidiwa akafa. Majirani wakaja wakamwambia Sayyidina Umar, fulani amekufa. Sayyidina Umar na masahaba wakaita wanawake, akaandaliwa, wakaenda wakamzika usiku wanaona. Alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizia tena habari, nipeni habari ya yule mwanamke anayefagia msikitini. Akamwambia Rasulullah, tuufiyat albariha, jana usiku alikufa.
Tukaona tusikusumbue, tukamzika. Mtume akawaambia dalluni ala qabriha, nipelekeni kaburini kwake. Si kisa, ni hadithi. Nenda hata kwenye Riyadhus Salihina, kitabu chepesi utaipata. Dalluni ala qabriha, nionesheni kaburi lake liko wapi. Haijatokea Mtume swalla sallam kuuliza kaburi la masahaba yoyote ila huyu mwanamke, na kazi yake alikifagia msikiti. Akenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamswalia, na ashaswaliwa. Ataka aoneshe namna gani huyu mwanamke nyinyi kwenu ilikuwa hana thamani, lakini kwa Mungu ana thamani kubwa sana. Kwa sababu gani? Himma yake ilikuwa nkutumikia shiaru din. Yoyote ambaye kwamba hamu yake nkutumikia dini, asijali kwamba watu hawamtambui, ajali mwenye dini anamtambua. Lipi kubwa? Kuna watu wajulikana na kila idhaa, lakini miskini hajulikani hata na mbingu ya kwanza. Kuna na watu hakuna hata idhaa moja imjuao, lakini mbinguni jina lake limeenea. Na ndio Ibn Sammak akawa asema, kam ma'rufun fil ardi majhulun fis sama wa kam majhulun fil ardi mashhurun fis sama. Ni wangapi wanaojulikana duniani wametangaa posti zao kila mahala, lakini mbinguni hakuna anayemjua. Na kuna wangapi hawajulikani, lakini mbinguni anajulikana. Mbingu na aliomba mbingu kwake ni maarufu sana, anajulikana kwa mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu ibtagha al-izzata lillah, alitaka utukufu kwa Mungu, hakutaka utukufu kwa kitu kingine. Kwa hiyo sifa ya arrajala, uume, kitu cha kwanza al-i'tizazu bid-din. Mambo ya dini yote kwake yeye ndo anajifakhiri nayo, anajiproud nayo. Pengine kuna mtu hata siku moja hajaweza kutamka kusema mimi najiproud, najifakhiri kuwa ni Muslim. I'm proud to be a Muslim. Wanaume nembo yao, logo yao siku zote ni minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Hii ndiyo logo yao siku zote, kwamba minal mu'minina, katika minal mu'minina, katika baadhi ya mu'minina, si wote. Rijal, kuna waume wa kisawasawa, sifa zao sadaqu ma ahadullah alayhi, walimsadikisha Mwenyezi Mungu yale walomwagiza kwamba sisi tutakuwa na hali gani. Wajjahtu wajhiya, hii ndio ahadi umeitoa, lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Ehe, maisha yako ni vipi? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Wewe kuishi, kula, kulala, kuinuka, kwenda, kurudi, kupeana, kupokea, kazi yako lillah rabbil alamin. Mwanzo wewe angalia, wafanya kila ufanyacho uchamridhisha yeye. Kwa nini uwe namna hiyo? Bikadhalika la sharika lahu, hana mshirika. Nimfanyie nani mwingine na yeye hana mshirika mpeke yake? Basi ikiwa hana mshirika ndo lazima umfanyie. Wabidhalika umirtu, mimi nimeamrishwa nimfanyie yeye. Kwa nini wewe umfanyie yeye? Wa ana minal muslimin, wewe Muislamu, basi Muislamu wa namna hiyo. Leo tuangalie tuwafanyie kina nani, twataka radhi za kina nani, tuko tayari kuwaridhisha nani? Je, kila tulifanyalo tuko tayari aridhike yeye tu? Falyaghdhab man yaghdhab, atakayekasirika baadaye, maadamu Allah hataki, mimi sitaki hilo. Ni wangapi katika Waislamu twafanya mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu? Kisha mtu ataitwa simba, na simba wako wawili, kuna simba dume na simba jike. Si kila aitwa simba ni simba dume, na pia pengine ni simba wa sarakasi au simba kwenye magazeti, hana mtisho.
Lakini simba kwa maana ya simba ni kila ambaye kwamba anayeweka amri ya Mwenyezi Mungu mbele yake, hataki kuangalia fulani wala faltani wala alani. Allahu amaraka bidhalik, ni Mungu amekuamrisha, khalas. Kama Mungu amekuamrisha. Huyu mwanamke alizungumza namna hii. Hajara, ummuna Hajara, mama yake Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ibrahim yuondoka, waniacha hapa fi wadin ghairi dhi zar'in, sehemu hakuna makulima, sehemu hakuna maji, sehemu hakuna chochote, hakuna chakula, hakuna majumba. Mwenyezi Mungu ameelezea wadin ghairi dhi zar'in, desert, sehemu majabali, hata si desert. Swala lomuuliza, Allahu amaraka bidhalik, ni Mungu amekuamrisha uniache? Akamwambia naam. Qala idhan falan yudayyi'ana Allah, kiwa Mungu amekwambia nenda, Mungu hatotupoteza. Leo ni Waislamu wangapi tuanza kusema tukiwa tumeshika dini falan yudayyi'ana Allah? Yeye aona ukishika chama fulani maisha yatakuwa bora. La, ukishika dini maisha yatakuwa bora, ukimtii Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hakuna litakalo kutupa maisha mazuri kama istijaba li da'wati llahi wa da'wati rasuli. Mwingine yoyote ni mrongo. Fazayyana lahum shaitanu a'malahum, ni shaitani tu kazi yake kuwapambia watu, bwana maisha yatakuwa mazuri bwana, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Maisha yoyote ambayo kwamba mwisho wake hayatokutia peponi usifai kuyaita maisha mazuri. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kufaulu katika maisha yako ni kuwa wewe utaepushwa na moto, lakini ikiwa wewe mwisho wako utakwenda motoni, kuna faida gani ya maisha hayo? Firauni alikiwaambia watu wake, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, mimi angaliani nina ufalme mzima na mpaka mito, nyumba yangu mtini inapita mito, mwisho uko Mwenyezi Mungu amenena annaru yu'raduna, moto asubuhi na jioni huoneshwa moto kaburini. Faida ya kuwa ana majumba, ana palace, ana. Sasa kuna tofauti ya arrujula na rajul, au kwa lugha fasaha ya rajulun wa dhakarun, mwanamume kinyume na mwanamke na mwanamume ambaye ni mume, ni tofauti. Wanazuoni wametofautiana katika tafsiri ya rijalun, nini maana yake? Ma maana rujula? Wengine wakatuambia arrujula maana yake ni alquwa wa shajaa, ni kuwa na nguvu na ushujaa. Sikiza, nitakuja kukwambia kisha haswad kweli maana yake, yani kila mwenye nguvu, kila shujaa huyo afaa kuitwa kwamba ni rajal. Wengine wakasema azaama, zaim, unajua mtu fulani zaim huyo bwana, kiongozi. Alhazm, yani akiamua jambo ana hazm, yani hababaiki, sio mara huko mara huko. Wengine wanasema arrujula kwa maana mkarimu, apenda kukarimu wageni. Na wengine wakasema mwanamume ni yule mwenye pesa nyingi, mwenye mali mingi, mwenye wafuasi wengi. Na wengine wakasema arrujula ni maana alhamia walasabia, ana watu wake hawakubali, akisikia ametukanwa, akisikia amefanywa nini, amesikia amefanywa nini. Na wengi huwa ni maneno tu. Siku moja mke na mume walikuwa wanataka kutembea kwenye hadiqatul hayawan, zoo, shamba la wanyama. Wametiwa kwenye makontena fulani na fulani, wakawa wenyewe wamewagawanya mume na mke, mume na mke, mume na mke.
Wakapita wakawaona nyani, babun, mayonda, wenyewe wamekumbatiana. Ayua tena wale wanyama leo ukiwaona saa zote mume na mke watiziene mbaroni, wamepigana haga. Akapita pengine akaona simba mume na mke, lakini mume umekaa kule, mke amekaa huku. Mke sasa amuuliza mumewe, mume wangu, katika wanyama wote wewe umependa mimi na wewe tuishi kama wanyama gani? Mume akamwambia, mimi nataka tuishi mimi na wewe kama simba. Ah, mume wangu, kumbe wewe wapenda kuishi mbali na mimi. Haya, na wewe? Akamwambia, mimi nataka tuishi kama wale mayonda, yani kama wale nyani wale mababuni, saa zote tumekumbatiana. Akamwambia, wale manafiki, na kama nataka nikuoneshe, twende nikakuoneshe. Ukaenda akatukua mfupa akawarushia wale nyani. Mume alikula kona huku, mke akala kona huku. Akamwambia, umeona ule amemkumbatia, lakini ilipotokea zilzala, rabi rabi nafsi, hatuende kakuoneshe simba. Kaenda kwa simba, akirusha fupa, ule simba alikuja akarukia upande ule wa mke, kisha akamzungukia namna ile, maana yake we jaribu uone. Akamwambia, umeona, wangaketi mbalimbali, lakini hamu yake iko kwa huyu. Hunu ndio arujula, sio kuonesha onesha mbele za watu. Mke wangu saa zote mkipita njiani mmeshikana mikono, lakini ukisikia gari imekanyaga tupa mineral water, pa utauata mkono wa mkeo uzengewe. Kisha umwambie mke wangu ulikuwa unakwenda wana kutafuta wewe, mimi sikuwa sikuone. Kumbe wa kwanza alokimbia wewe. Nini arrujula kwa mafhumi sahihi? Mafhumi ya kitabu Allah, ambaye yeye ndo ameumba hunu uume. Mwanamume mpaka aambiwe huyu ni mume wa kisawasawa. Qur'ani ambayo kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Ndugu zangu, hakuna taarifa ya uhakika kama Qur'ani. Hakuna. Na taarifa yoyote atakayekuarifisha kitu chochote, ikiwa Qur'ani imekiarifisha sivyo anavyokuarifisha yeye, haifai kuchukuliwa taarifa hiyo. Na haswa sisi Waislamu hakuna kitu ambacho kwamba twafaa kukipa first priority, ulawia katika kukiamini kama Qur'ani. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia nyuma tumesema Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili ndani ya Qur'ani. Ametaja dhakar, khalaqa dhakara wal untha. Kuna mbea ya kiume na mbea ya kike. Lakini utakuta adhakar mara nyingi imekuja katika mambo ya kidunia dunia, haikuja kuzungumza mambo ya kiakhira. Dhakar tuambiwa huyu ni mambo. Qur'ani ikimtaja dhakar mara nyingi utaja kwenye mirathi. Ama ukipata rajul, mume, dume la kisawasawa, utakuta zimekuja katika mahala special ambayo kuna risala nyuma yake, kuna ujumbe. Huu ujumbe haufai kubebwa ila na dume la kisawasawa, si mwanamume tu ambaye kwamba yeye aweza kuzalisha. Mume aweza kupambana na mambo. Kwa hiyo utakuta arrajul tahammulul mas'uliya, ni kubeba majukumu na kuitetea dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea namna gani rajal hakubali kuona dini yaendewa kinyume, na uko tayari kusacrifice hata kwa uhai wake maadamu ni kubalighisha dini na kuweza kutoa nasaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezeaje? Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, na nyingine jaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Huku imetangulizwa, huku imecheleweshwa, ingawa kuna maana mapana zaidi.
Lakini hatuko kwenye darasa ya tafsiri, tuko katika kuelezea wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Rajul yuafikisha ujumbe kwa Nabii Allah Musa. E Musa, hupangiwa jungu huko, jamaa wataka kukumaliza, na ukimalizika wewe imemalizika risala. Leo ni kinyume, mtu atatoka kwenda kupeleka jungu, kumchomea jungu anayebalighisha risala. Angalia, huyu ameona Nabii Allah Musa apangiwa njama za kuuawa, na kuuawa Musa ni kustopishwa tablighi risala, kuibalighisha dawa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Musa, fanya bidii, angalia ni namna gani utaweza kuokoka na majungu kama haya, sababu wewe kwetu ni muhimu. Watufikisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona namna gani rajulun imekuja? Haikuja katika masala ya kidunia dunia, masala vipi utaweza kubalighisha risala, vipi utaona mahala pafaa kunusuhiwa, vipi mahala waona hapa dini yataka kudhalilishwa ukajitolea muhanga. Arrujula quwwatun fil qawl wa sad'un bil haqq, kutoboa ukweli, hakuna kuficha ukweli, uzungumze, usiogope kusema kweli. Na ndio hadithi twaifahamu sana, lakini twaogopa kusema. Qulil haqa wa in kana mur. Yule muru ule mtu wa kijana hapa, ule kawaida yake ni utungu. Sasa hata kama ni uchungu, ukweli na usemwe. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kitu kimoja, afdalu jihadi, mabomu, upanga, kalimatu haqqin yuqalu inda sultani jair. Ni kilima cha kweli tu ukisema. Wewe sema kweli, usitukane, zungumza ukweli. Yafanyikao si sawa, mambo yaendavyo si sawa, wanawake wanavyotembezwa mabarabarani wakakatishwa ziuno si sawa, mtangamano unaofanyika kwa piganiwa jambo gani? Wake zetu, mama zetu, ukhti zetu, mbinti zetu. Hivi utasema wale wanawake wote watokao wakakatisha viuno njiani, hatukukodishwa, ni mahaba yetu? Kweli wale wana waume wanao wale rijal, wana waume tu wa kuwazalisha, lakini waume wa kubeba mambo hawana. Wangekuwa na ghera wasiwawate. Semeni ukweli, yafanyikayo si mazuri. Alafu sisi tutarajia Mwenyezi Mungu atuetee mambo yawe mazuri. Hao watu wanavyotaguliwa hutaguliwa kwa kumwasi Mungu, kwa kumwendea kinyume Mungu. Kweli Mungu kweli ataeta? Mungu hueta haki kwa kupitia batil? La, hueta haki kwa kupitia haki. Mwenyezi Mungu alitukua ahadi, nitainusuru haki japo walau kwa kupitia mikono ambayo kwamba si ya Waislamu, lakini maadamu wao wataka haki atainusuru, na hatainusuru haki hata kwa Muislamu akiwa ni dhalimu, yuenda kinyume na dini, la, haiwezekani. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqul jaa alhaqu, hakusema zikapigana na batil. Haki ikipatikana batili moja kwa moja huondoka, wazahaka albatila. Kwa nini? Sababu siku zote innal batila kana zahuka, batil haiwezi kupambana na haki. Lakini vipi mimi na wewe tutakuwa ni haki? Sasa uume ni kusema ukweli, sio kufitana fitana, sio kupakana mafuta sijui kwa mgongo wa tupa. La, si sawa, si sawa. Huwezi kusema angalau kataza umwezae, mwambie si sawa wewe kwenda katika shughuli kama hiyo, si sawa kufanya mambo kama hayo. Maharusi yetu, maharusi zetu, wendao mama zetu, wendao binti zetu, wendao ni ukhti zetu, Wendao wake zetu leo kwenye maharusi kuna mambo matatu haya ya msingi hatari. La kwanza, kutoswaliwa. Harusi lunch yaanza saa 7 mpaka saa 4 ya usiku. Wanaswali saa ngapi hao? Hii ni harusi, hii ni zina. Hakuna swala kweli. Harusi hiyo ina baraka, watu watoke kwenda harusini saa 7. Tena hiyo saa 7 ndo endao, ameanza baada ya swala alfajiri kuanza kujipodoa huyo na kujipamba, arudi saa 4 ya usiku. Ndio hali iliyo. Kisha kwambia mimi naenda lunch, he, hata futari haiwi namna hii. Subhanallah, jamani, ni harusi zetu zifanyikazo. Kisha kuna waume majumbani waketizie, mke wangu leo mchelewa, bibi harusi anchelewa kuja nini? Mke wake amekuja chocolate leo atapata walbaqiyatu salihatu, haleni lolote. Kuwa mume, usiwe mwanamume, kuwa mume. Ya akhi, harusi isizidi nusu saa. Kwani mwenda kufanya au enda kurusha roho irushe hapa? Mwate atambe hapo nyumbani kwako basi. Akhi, hili la kwanza, watu hawaswali na wengine kukwambia tutajumuisha, si kwa ajili ya udhuru. Udhuru gani wana wa kipumbavu wa kishenzi? Munkari mtupu. Mwanamke atatoka mutabarija mutazayina, amejipamba, hunukia. Kisha tena hasa wanawake wetu wa Kiswahili na wa Kiarabu wana tabia kuangalia tuktuku. Mswahili akipita jamaa malan wa adada, hey, simama nini ati usi jamaa yangu. Jamaa upeka tukutuku hawezi pumzi, hufa kwa ule udi. Badala kuangalia mbele angalia Saidi Mira tu. Kisha sisi tuna waume, ni sisi tuna waume. Mwanaume tu huzalisha. Sasa unaona majogo ya kizungu. Poleni, huu ndio ukweli, sijawaambia ni nyinyi, naambia wenye sifa kwa hata wake zao, kiwa huko ajirekebishe. Ndani kule kutengea vijana wa kiume wateze, nao vijana nao watimu wa kiume waenda wakakatisha kiuno. Ila kuna mwanamume kukatisha kiuno? Sisi tunajua kukatisha kiuno wanawake, lakini yeye kwa mwanamume na apigiwe kusi na wanawake. La haula wala quwwata illa. Nenda katia na lipstick basi. Wapi mwanamume tena akata kiuno? Tena mwanamume wakati kiuno wanawake. Ilikuwa kinyume, wanawake wakikata kiuno wanaume wakiangalia. Siku hizi wanaume wakata kiuno wanawake wakaangalia. La haula wala quwwata illa billah. Inqalabat almawazin sara alwajhu fi hadd alqafa. Mizani imegeuka, imekuwa uso uko kisogoni. Subhanallah. Huni umma tutarajia utafutahi Bait al-Maqdis? La. Hunu ni umma tunahitajia watu watasema kweli inna dina inda Allahi al-Islam. Wa wapi wa Waislamu? Ya lahu min dini, dini nzuri, lau kana maahu rijal. Walinena kitambo baada ya kuondoka Salahuddin al-Ayyubi, walisema dini lakini haina wanaume, dini nzuri lakini wanaume wako wapi? Jambo la tatu, wapigaji picha wanaume wataingia ndani ya holi, wanawapiga picha hao wapigaji picha tu, hey. Na picha zile zitapostiwa, kisha mke wangu na mke wako waonekana, na kuna watu huzinunua zile picha zile. Kama habari huna nikupe, mruhusu mke wako aende harusini, lakini ujue kuna mtu hununua. Kama ataangalia, wao huangalia kaseti za harusi za watu tu, kama hula saflawa hula zingine utajaza wewe, lakini raha yao kuangalia hizi harusi hizi za wake zetu endazo. Nifanyeni tu maholi, imekuwa hakuna budi. Sunna katika sunna za mitume ya Allah, warahum, twendeni tu wanaume kuingia maholi. Subhanallah. Sasa arrujula ni kusema ukweli. Arrujula ukweli, quwwatun fil qawli, ni kunena neno la ukweli. Dalili, Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Ghafir, waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
Waqad jaakum bilbayinati min rabbikum. Amewafanya nini? Kwa kusema tu jamanini, mcheni Mungu, nyinyi ndio mwamuua. Mwampiga vita, jamanini, yafanyikao si sawa, nyinyi mwamuua. Jamanini, hali tulio si nzuri, mwampiga vita. Semeni. Kila mmoja anyamaa, tafanyaje bwana, ndivyo hali iliyo. Pinga biashara za watu, pinga maholi wewe, pinga munkar. Mimi lao yatakuwa hakuna wanawake wakenda kwa nidhamu za Kiislamu, watatunga wakati nyakati za swala, la basi. Lakini wanawake wende ni hayo saa 8, hakuna swala alasiri, hakuna magharibi, mpaka arudi po nyumbani. Akirudi amechoka. Na imethibiti kwamba mwanamke akivaa utupu akiwa hako mbele ya mume wake, sikiza makini, imethibiti mwanamke akivaa utupu maadamu hako mbele ya mume wake, akiwa kwa mume wake, mume wake ni humprotect, na hili nitakalokueleza, hata kawa tupu mume humprotect, lakini akiwa hako mbele ya mume wake, shetani humtezea tezea. Yaani kwa lugha ya sasa, shetani humpa romance. Akindro pale ukaona wale wanawake wendao makapo wazi, sijui maungo wazi, akirudi harusini nachoka. Ukimuuliza kwani ulikuwa ukiteza? Hata sijui ninafanya kazi gani, lakini tu narudi nachoka. Usichoke na mashetani alikupigania kweli. Kila mmoja usema ngoma hiyo, tezea yeye, wana kuvuruga vuruga. Lakini ajabu, ngalia ajabu min ajaibillah, akiwa mbele ya mume wake shetani ule hawezi kukurubia, hawezi. Nini? Mume Mwenyezi Mungu amemjalia ni protection. Lakini akiwa mbali, na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, akampa ruhusa Ibilisi, washarikuhum fil amwali wal auladi, katika kutengeneza. Na ndio kaona tumewekewa tukistarehe na wake zetu tupige bismillah ili kumuondosha, hey, huyu wangu peke yangu, wewe huna haki. Lakini usipopiga bismillah na yeye umo pamoja na wewe, sema mume wangu leo mambo mazuri. Si mume wako tu, kuna na mume wa siri hapo akimsaidia mumeo. Utake usitake, ndivyo ilivyo. Pole. Arrujula sumudun amama almulhiyat, wa ni kuwa na msimamo wakati wa kukija mulhiyat. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Biashara, kazi hini. Mungu vipi hapo katika biashara hiyo? Mungu vipi katika kazi hiyo? Siasa, Mungu vipi katika siasa hiyo? Kampeni, Mungu vipi katika kampeni hiyo? Gwaride, Mungu vipi katika gwaride hilo? Matangazo, Mungu vipi katika matangazo? Sumud, rajali yule anapoletewa jambo lolote, Mungu alikubali au halikubali? Mungu aliridhia au haliridhii? Rijalun la tulhihim, Mwenyezi Mungu asema kuna midume. We mwenyewe sasa utapata jawabu hapo. Midume wenyewe sifa yao la tulhihim tijaratun, haiwapumbazi wao biashara, wala bei'un, wala kuuza, wala kazi, wala bazi, an dhikrillah. Mwanzo kinachowafanya wao wakiangalia ni dhikrullah. Chochote kitakachokuwa ni sababu ya kukuachisha wewe, huna nafasi tena kwenda darasani. Nini? Kazi nilionao siku hizi hata kuswali sipati, si kazi. Kazi nilionayo hata kumtaja Mungu sina, si kazi. Kazi nilionayo hata kwenda kwa wazazi sina, si kazi hiyo. Dhikrullah, kila ambacho kwamba ni sababu ya kukuweka wewe na karibu ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni dhikrullah. Usijiite mume ria boss, waume sisi, unajua kazi nilionayo. Maadamu kazi ulionayo ya kufanya wewe ukasahau dhikrullah, wewe hufai kujiita rajal. Wewe ni mume, wewe ni dhakar, wewe ni mume wa kuzalisha kuku wa kizungu, hutoi mayai. Kwa hiyo arrujula si quwwatun fil badan. Siku moja kuna sahaba alikiitwa Ibn Mas'ud. Sahaba alikuwa mfupi na vijigu vyake vidogo. Maana kuna watu sasa hivi wakaenda Kongowea kumwambia ule Muuza viatu, nataka viatu vya mtoto, kumbe vyake hataki kusema. Mpake mwenyewe. Kuna watu ukiona wakubwa lakini wana vijiguu vijidogo, kena ngombe nataka viatu vya mtoto wangu wa skuli, kumbe mpake mwenyewe. Au viatu vya sports atakufanya mazoezi. Namba ngapi? Namba 5. Uliona jitu kubwa uvana viatu namba 5, kumbe mpake mwenyewe. Sasa Ibn Mas'ud alikuwa ana vijiguu vyembamba. Siku moja akapanda mti mwenyewe atakukata majani. Maswahaba wote wakaushiriana. Angalia vijiguu vya bwana sanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazungukia akamwambia, wallahi la saq ibn Mas'ud athqalu fil mizan min jabal Uhud yawm al-qiyamah. Si nyinyi mwaona madhaifu, lakini kazi ifanyao hii miguu ina uzito kushinda jabali la Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia kwamba mtu ana stamina ya kisawasawa. Utenda kazi, unafanya kazi kiasi gani? Na wewe leo ukitaka kujiita simba, angalia kazi yako katika kuweka watu karibu na Mola wao. Una kazi gani? Una utumishi wako ni kiasi gani? Ndugu zangu, hali inayokwenda ni mbaya, masala ni marefu, wakati si mrefu, lakini tusijaribu kutumiwa isipokuwa pa kumridhi Mwenyezi Mungu. Ache uambiwe mbaya, hatukuoni bwana kwenye mikutano yetu. Ate mke wako akuone mbaya, harusi si ya sawa, mikutano si ya sawa, mitingi si ya sawa, mkusanyiko si wa sawa, hakuna ruhusa ya kwenda. Tuweni waume. Tutakuwa waume lini sasa? Wataka lini tena? Tutakapotiwa kaburini ya wapi? Leo kuna wingi wa juta pale sasa. Natamani kama nilikuwa nikimkataza, natamani kama alikuwa haendi, natamani kama alikuwa hafanyi. Kwa nini? Aliona kwamba si muhimu, alitaka kufurahisha jamii. Bwana, mimi sikuja lakini namleta mke wangu. Ah, yani mke wako mbadala yako wewe. Sasa basi mko sawa sawa wewe naye. Subhanallah. La, mimi na wewe tutaona na debeni. Sina haja mimi kuja wala sina haja mke wangu aje. Kwa nini mimi lazima nije? Kwani kuja nikija ndo alama na kuvuti mara ngapi? Debeni mimi khalas, nitakuja nitakuwekea. Sendre wewe, sendre mke wako. Kiwa huna budi wewe wataka kwenda, angalia na wewe wendapo. Wenda kukaa na wanawake, wenda kutangamana na wanawake, kuona kuna mtangamano usende. Wallahi utakuja juta kesho siku ya Kiyama. Inni lakum nasihun amin, mimi na wanasihi. Nenda kavoti, tosha. Wangapi henda wakavoti lakini hawaonekani kwenye mikutano? Lazima mikutano hiyo utaelezewa nini? Kuna aya watakufasiriwa walikuwa huijui, kuna hadithi. Lakini niwaambie la ukweli, wale wote wengi wanaoenda mikutano ya siasa, Mungu huwatesa, hawendi mikutano ya Mungu, na Mungu huwatesa akawapeleka kule. Ukiata la Mungu, Mungu atakupeka la shetani. Mungu ana ghera, si hutaki kuja kwangu, ha, nenda ukateseke huko na hupati lolote. Lakini angalia wewe Waislamu, mambo ya Kiislamu, madarasa ya Kiislamu yako mangapi? Kwa nini hatuweko namna ile? Hakuna muhimu ya kuzungumziwa, kwa sababu wao si muhimu dini, muhimu kudanganywa. Dini iwe kila kitu jamanini, kiwe kitu cha kwanza dini. Dini tumeiweka nyuma, dini tumeipa maungo. Je, si tutarajia umma wa kuweza kwenda kufutahi Falastini? Na umma ni uno, hauna hamu na dini, hautaki kuisoma dini, hawataki kumjua mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawataki kujua tarehe ya waume walioisimamisha hii ni dini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khair. Allahumma ruddana ilayka maraddan jamila. Mungu aturudishe kwake marudio yaliyokuwa mema. Mungu atupe kuzundukana, Mungu atupe kutanabahi, Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.